Iwe ndugu mpendwa katika Kristo. Nakuja na somo ambalo linasema usiwe mkimya sana, usije ukadharauliwa na ukampoteza Mungu. Usiwe mkimya sana, usije ukadharauliwa, mwishowe ukampoteza Mungu. Ukimya ndiyo unahitajika. Ukimya ndiyo ni silaha kubwa sana ndani ya maisha ya Mkristo. Ukimya ni kitu cha maana kweli, bila ubishi, lakini usiwe mkimya sana. Biblia inatuhimiza tuwe na kiasi kwa kila kitu tunachokifanya. Iwe ni kuimba uwe na kiasi, hata kuhubiri uwe na kiasi. Najua wakati mwingine watu waga nadhani labda kuhubiri muda mrefu ndo watu wanaelimika zaidi au kuokoka zaidi. Hapana, ni kadiri na gisi Roho ameruhusu kwa muda huo. Kuna wakati Roho Mtakatifu atataka kufundisha kwa muda mrefu, na kuna wakati Roho Mtakatifu atataka kufundisha kwa dakika 10 na amemaliza. Leo hopefully nitagusia pointi hii kwa muda mrefu, kwa kuwa hiki ni kitu ambacho kinawasumbua Wakristo wengi, especially Ukristo wa kisasa. Ukristo wa kisasa umejiaminisha kwamba hekima ni ukimya. Ila uwaga ninawaambia watu mara nyingi, hekima sio ukimya. Hekima ni kutembea kadiri na mapenzi au kusudi la Mungu, basi ndo hekima. Kwa mfano, mtu akija kwangu akiniuliza swali, nikimjibu hilo swali kadiri na Roho Mtakatifu, hapo nimemjibu kadiri na hekima ya Mungu. Kwa kuwa Biblia inasema kwamba hekima ya dunia hii ni upumbavu. Lakini kwa wanadamu sasa hivi, mtu anayetengeneza simu wanamuita mwenye hekima. Mtu ambaye ametengeneza matelevision, mtu ambaye ametengeneza social media wanaitwa watu wenye maarifa, watu wenye hekima. Marais wengi sasa hivi wanaitwa watu wenye hekima, watu wenye maarifa. Lakini utakuta hao marais hawamchi Mungu, hawampendi Mungu, hawamjali Mungu. Sasa ni aje wana hekima wakati hawampendi Mungu? So watu ni lazima waelewe maana hekima ni nini. Wakati Biblia inaongelea hekima, hekima ni Mungu wa mbinguni. Haijalishi umepewa cheo ya namna gani, haijalishi unaheshimiwa na watu wangapi, ukiwa mtu ambaye haumheshimu Mungu, haumpendi Mungu, haumrudishii Mungu utukufu, au kile ambacho unakipata hakuna hata senti inaenda kwa Mungu, wewe hauna hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ukimya sio hekima, bali ukimya iko kwenye sehemu, ni kama vile punje kwenye hekima. Hekima iko very broad, yani ni kama vile imeenea sehemu zote, kwa kuwa Mungu anaweza kukupa hekima ya kuhubiri, lakini ukawa unakosa hekima ya kuishi na watu. Mungu anaweza kukupa hekima ya kujibu watu, ya kuwajibu watu, lakini ukakosa hekima ya kufanya vitu vingine, au labda ya kuilinda familia, ukaikosa tu hiyo hekima. Sasa Wakristo wa leo anaweza kuwa mtu, kuna baba ambaye wakati nilikuwa Afrika, kwenye mazingira ambayo nilikuwa nina spend wangu muda pale, kwenye yale mazingira ilikuwa ni mazingira ambayo mimi sikuwa ninayafurahia kivile, kwa sababu mahali ambapo nilikuwa mama wa nyumba ndo alikuwa kama vile baba wa nyumba, na mzee wa nyumba alikuwa ni mkimya sana sana, yani alikuwa ni mkimya, na kila mtu yule mzee alikuwa akimuongelea vizuri, kwa sababu huyu mzee hakika ataurithi ufalme wa mbinguni. Kila mtu akifika pale akisema hapa, huyu makini, huyu mama kuishi nao ni vigumu, lakini huyu mzee ni mtu mzuri sana sana. Ila ukiangalia sasa jinsi yeye mama anaongea na mume wake, hakuna heshima, hakuna unyenyekevu, yani hakuna kitu kabisa. Sasa nilikuwa ninamwambia mke wangu, nasema yule mzee alikuwa anaitwa mtu mwenye hekima, lakini mimi nilikuwa naona yule mzee ni mpumbavu. Kwa sababu mtu yeyote yule ambaye anagandamizwa na mke wake ni mpumbavu, hakuna hekima hapo. Na mwanamke yeyote ambaye anamgandamiza mume wake, huyu ni mwanamke mpumbavu. Biblia inamuita mpumbavu.
Biblia inaandika kwamba mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake. Haleluya. Lakini mwenye hekima huijenga. Bwana Yesu asifiwe. So mtu ambaye anabomoa misingi ambayo Mungu ameweka hapa duniani, huyu waga ni anaitwa mpumbavu kadiri na maandiko. Watu wengi wanashikilia neno pumbavu kama ni tusi. Neno pumbavu inaongelea uhalisia wa mtu. Wakati mtu amheshimu Mungu, Biblia inamuita mpumbavu. Wakati mtu atembei kadiri na mapenzi ya Mungu, huyo ni mpumbavu. Na lazima kwenye maisha yako ufikie hatua ya kuelewa hiki kitu. Maarifa ambayo unayo, elimu ambayo unayo sasa hivi inaweza kuwa ni ujinga mbele za Mungu, lakini unaitukuza hiyo elimu. Hiyo elimu ndio ambayo inakupeleka huku na huku. Hiyo ndio elimu ambayo inakupeleka huku na huku. Hiyo ndio elimu ambayo imekupa kiburi. Unashindwa kuelewa kwamba kuna hekima maalum, kuna elimu maalum, na hiyo hekima, hiyo elimu ni kumjua Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Na usipomjua Bwana Yesu, wewe ni bure. Haijalishi wewe ni rais, haijalishi wewe ni mfalme, haijalishi wewe ni askofu. Kuna maskofu, kuna wachungaji, lakini hawana woga wa Mungu ndani yao. Ni bure mbele yake Mungu, kwa kuwa hawamheshimu Bwana. Hawana hekima, hawana maarifa. Lakini wakiwaona wanaheshimiwa kama watu wenye hekima, wanaheshimiwa kama watu wenye maarifa. Watu wanaenda kwao kuomba misaada, watu wanaenda kwao kuomba mashauri. Lakini ukiomba ushauri kwa mtu ambaye hana uoga wa Mungu ndani yake, ule ushauri umechukulia kwa uzito kisa tu ana cheo. Uwe makini hapo. Hapa hakutoki ushauri mzuri ambao unaweza kukufikisha mbali ndani ya maisha yako ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nitasoma kitabu cha Matendo 15:38 hadi 40. Paulo kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura pili, anaandika ya kwamba haimpaswi mtumishi wa Mungu kuwa mbishi. Mwenyewe anaandika kwamba haimpaswi mtumishi wa Mungu kuwa mbishi. Matendo 15:38 hadi 40, Biblia inasema hivi: lakini Paulo hakupendelea kumchukua Marko, ambaye awali aliwaacha kule Pamfulia na kukataa kushiriki katika kazi yao. So Paulo hapa kwenye safari hizi za Injili anasita kwenda na nani? Na Marko, kwa kuwa Marko awali aliwahi kuwaacha, yani aliwahi kuwaacha kwenye kazi akajiendea zake, yani aliwahi kuonyesha unafiki. Aliwahi kuonyesha unafiki. Basi kukatokea ubishi mkali kati yao, wakaachana. Kukatokea ubishi mkali kati yao, wakaachana. Ubishi. So Paulo hapa ambaye ameandika kuhusu haimpasi mtumishi wa Mungu kuwa mbishi, mwenyewe hapa ndo ambaye amepeleka tena nini? Ubishi. Na ndio maana waga naambia watu haya maandiko yamevuviwa na nguvu za Mungu, lakini ulikuwa kweli ni mkono wa mwanadamu unaandika. Na kuna vitu vingine ambavyo vimefanyika ndani ya Biblia haviwekwi hapo eti tuviige, hapana, bali vinawekwa ili tujifunze. Ni lazima tujue kuunganisha maandiko na kuelimisha wale ambao hawaelewi ili wapate kuelewa vizuri. Au haleluya, asante Bwana, wapate kuelewa kwa uzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nina kitu ambacho nataka niongezee hapa. Jana kuna kitu ambacho nilikuja juzi juzi, kuna kitu ambacho nilikuwa nikikidadisi, nilikuwa nikikifikiria kwa undani sana, na ilikuwa ni juu ya neno la Mungu. Yaani nilikuwa nafikiria fikiria hivi, neno kabisa ni nini? Neno kwa sisi wa Kristo, kwa sisi ambao tunampenda Mungu wa mbinguni, Mungu aliyeumba vyote, neno ni nini kabisa? Sasa nikaja kugundua kwamba Wakristo wengi wanaamini ya kwamba eti kusoma neno eti ni kusoma Biblia. Na nikaja kugundua hata mimi nilikuwa labda ninadhani hivyo, kusoma neno ni kusoma Biblia. Lakini nikaja nimefikia hatua kuanza kufikiria hivi ni kwa sababu nimekuja kugundua kuna watu ambao wanasoma Biblia Ila hawajawahi kufikia kiwango kizuri cha kuelewa maandiko. Kuna watu kabisa ambao hawajali na Yesu, hawamwamini Yesu, lakini huwa wanasoma Biblia kwa niaba ya yale mastori tu, wanasoma yale mastori basi. Mnanifuata? Neno ni nini? Ni aje mtu atasoma neno? Ni aje mtu atajua kwamba hapa ninasoma neno la Mungu? So kitu ambacho Roho wa Bwana aliniambia ni ya kwamba neno sio ile kusoma eti mtu anasoma neno, hapana. Neno ni yale mawasiliano sasa kati ya mtu na yale maandiko, kwa sababu neno au maandiko yanaweza kawa yanamtukuza Mungu, lakini wewe wakati unasoma ule utukufu wa Mungu hausikii au hauoni au kufikii. Na ndio maana waga tuna madibeti nyingi kati ya Waislamu na Wakristo. Muislamu atanakuu Biblia, lakini hana mawasiliano yote ile na Biblia. Na anasema Biblia hii imeharibika, ina machembechembe nyingi, sio kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu ni Qur'an. So Waislamu wengi wanasoma Biblia lakini ili kuikataa tu, au wanasoma kwa niaba ya kuikataa, hawasomi kwa niaba ya kuikubali. Bwana Yesu, kama wewe ni Muislamu ambaye unanisikia, unanitazama, Waislamu wengi wamempokea Yesu kupitia channel hii. Wewe naye leo kubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Tuna Mungu mmoja, lazima awe ni Yesu tu. Au lazima awe ni Yesu, kwa kuwa yeye ndiye ambaye alifufuka na akashuhudiwa na waumini wengi. Ni yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye tu. Tuende kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Nataka wale wote ambao wananiangalia, labda ni Waislamu, labda dini nyingine, nataka munifuate hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumkubali huyu ambaye alifufuka, huyu ambaye alifufuka na anaishi na anaponya. 15 na mstari wake wa 6. Biblia inasema kwamba, haleluya, kwamba alizikwa akafufuka siku ya tatu kufuatana na maandiko matakatifu, kwamba alimtokea Kefa na baadaye aliwatokea wale 12, kisha aliwatokea ndugu zaidi ya 500 kwa mara moja. Kifo cha Yesu kilitokea, kufufuka kwa Yesu kilitokea, lakini Waislamu wanaoniangalia, wanaonitazama wajue hivi, yule Kristo aliyokufa hakuwa Mungu, bali ulikuwa ni mwili ambao Mungu alikuwa anauchukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule mwili ulikuwa umechukua jina la Mungu wa mbinguni, na ndio maana ule mwili ulikuwa ukisema hivi, mnaponiona mimi mumemuona Baba. Munawezaje kusema niwaonyeshe Baba wakati mnaniona mimi? Haleluya. Na mkisoma kitabu cha Ufunuo, kuna mtu mmoja kwenye kiti cha enzi ambaye ana muonekano kama wa Yesu vile vile. Ukisoma kitabu cha Wakolosai, Wakolosai inasema kwamba kwa maana uungu wote umekamilika ndani ya Kristo katika umbile ya kibinadamu. Yaani uungu wa Mungu ambao ni wa kiroho, Mungu haonekani. Mungu alitengeneza mwili, naye Mungu akajenga makao ndani ya mwili. Sasa kuna watu wengine wanasemaga, wewe mbona nyinyi mnasema mna Roho Mtakatifu? Yaani nyinyi nao ni wa Mungu, ni wa Mungu wadogo. Hapana. Biblia inaweka wazi ya kwamba mwili wa Yesu ndio ulikuwa mwili mtakatifu. Gabriel anamwambia Mariam ya kwamba huyu mwili, huyu mwanadamu, huyu mtoto ambaye atakayezaliwa atakuwa ni mtakatifu. Lakini sisi tunazaliwa ndani ya dhambi. Yesu hakuzaliwa ndani ya dhambi. Na Biblia inashuhudia kwamba hakuwahi kutenda dhambi, alikuwa ni mtakatifu. So kwa kuwa mwili wake ulikuwa umevaa utukufu na utakatifu kwa asilimia, ilimbidi Mungu auvae pia kwa asilimia. Na ndio maana Yesu anasema mkiniona mimi mmemuona Baba. Ule mwili au ule ubinadamu ndio Kristo, ndio Masia au mpakaliwa wa Mungu au mchaguliwa wa Mungu. Lakini Mungu mzima ambaye ni Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya ule mwili.
Biblia inasema pia katika kitabu cha Wakorinto ya kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akitupatanisha. Haleluya. Akitupatanisha na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mariamu hakumzaa Mungu. Mariam alimzaa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ndo ule mwili. Mwana wa Mungu ndo ule ubinadamu. Mwana wa Mungu ndo ile nature ya kibinadamu, kusikia njaa, kusikia kiu. Wanateolojia wanawachanganya, wanawaletea utatu hivi na hivi. Hapana. Mwanadamu hawezi kumzaa Mungu, kwa kuwa mwanadamu hawezi kumzaa roho. Mwanadamu alizaa kabisa ubinadamu. Alikuwa ni mwana kabisa, kwa kuwa alikuwa ni mwili au ulikuwa ni mwili ambao ulitengenezwa kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini ndani ya ule mwili mulikuwa Mungu mzima. Naye Mungu alifanya maishara nyingi. Mungu akafanya miujiza kupitia mwana wake. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu kisha akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa kuwa Mungu alikuwa ndani ya ule mwili kwa asilimia, ule mwili ulichukua title ya mwana. Ila ule mwili uliakilisha Mungu mzima wa mbinguni ambaye ni Mungu wetu wa milele na jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo ndio jina lake kamili. Na ndio maana tunapolisema jina la Yesu, nori, sio lazima tusome dua, sio lazima tufanye mambo mengi. Tunalitaja jina la Yesu na mapepo yanatoka. Sio lazima tuunguze vitu, sio lazima hivi na hivi. Tukilitaja jina la Yesu watu wanapona. Ni jina ambalo haliko explainable. Limejaa utukufu, limejaa uweza. Hata ulikatae linabaki kuwa na utukufu. Hata walitukane uwaga linabaki pale pale jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Wakristo wengi siku hizi pia, tukirudi kwenye somo letu, wanashindwa kumhubiri Yesu kuwa Mungu. Wanaogopa. Wanaogopa kwa sababu wataletewa maandiko ambayo inapinga uungu wake. Hata walete maandiko namna gani, uungu wa Yesu utabakiaga kuwa uungu tu. Na hatuwezi tukamshusha sisi wanadamu. Hatabaki kuwa Mungu mzima. Haleluya. Haleluya. Ila baada ya ule mwana wa Mungu kutukuzwa, baada ya kufanya zile siku tatu kaburini, baada ya kutukuzwa, ni Mungu mzima kwa asilimia. Sio tena eti ana ubinadamu kwa asilimia, ana uungu kwa asilimia. Hapana. Hivi amekuwa Mungu mzima tu, amekamilika. Ule umwana haukuagi tena eko. Kwa kuwa umwana ndo ule ubinadamu, umwana ndo ile kusikia njaa, umwana ndo ile kusikia kiu, umwana ndo ile kulala. Lakini Mungu hawezi akalala. Amekamilika Yesu Kristo. Amekamilika Bwana wetu. Amekamilika Mwokozi wa dunia hii. Na yeye ndiye ambaye anakuja kutunyakua. Yeye ndiye ambaye anakuja kutuhukumu. Utakuwa wapi siku ile wewe ambao unaniangalia? Wewe ambao kingali unakunywa pombe, wewe ambao ungali unavuta sigara, wewe ambao una mke wa pili, wewe ambao umeoa mke ambaye sio wa kwako, wewe ambao unaishi na mume ambaye sio wa kwako, utakuwa wapi siku ile ya hukumu? Bwana anasema tubu dhambi zako, ukabatizwe kwa jina lake takatifu, jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mwondoleo wa dhambi zako, kwa kuwa una dhambi nyingi, umekosea mengi, umewatoa watoto hori basepa, umeharibu mamimba, ha? Umeharibu watoto wa watu, umeharibu wake wa watu. Haleluya. Umeharibu vijana wa watu, mama mzima hana aibu. Utakuwa wapi siku hiyo ya hukumu? Na ukingali unahubiriwa ni kwa sababu Mungu anakupenda. Usizani ya kwamba umefikia video hii eti ni kwa sababu tumeifikia. Hapana. Yamkini kwamba maneno ambayo ninayaongea umewahi kuyasikia awali, labda umeyasikia jana, lakini leo ninakwambia atakuja kwako tofauti. Wewe ambao unakunywa pombe, acha pombe, kwa kuwa hiyo pombe ndio ambayo itakuzika kuzimu. Hiyo pombe ndio ambayo itakutupa jehanamu. Ni moto wa milele ambao utakusumbua, ni moto wa milele ambao utakuumiza kabisa. Oriba usikaraba. Kibiriti tu kingali kinakusumbua. Kibiriti, niwashe kibiriti nikuweke kwenye mkono hivi kinakusumbua. Itakuwaje sa moto mzima ambao umekuchukua wewe mwili mzima? Moto mzima. Haleluya. Biblia inaita kisiwa cha moto. Ni moto, alafu ni moto ambao unatokota. Utakuwa tayari wewe kuhimili moto ambao unatokota? Wewe ambaye umevaa vima makeup, wewe ambaye unajisumbua na vimawigi, utakuwa tayari na moto kisa hiyo makeup?
Utakuwa tayari kwa moto kisa hiyo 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 wigi? Utakuwa tayari? Oh, kasetra pa. Haleluya, haleluya. Makini, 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 makini na maisha yako. Bwana Yesu anakupenda. Haleluya. Hapa tunampata, haleluya, mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo anapelekeshana na mtumishi mwingine jina lake Marko. Na sio ya kwamba Marko sio mtumishi wa Mungu. Marko ni mtumishi wa Mungu, Paulo ni mtumishi wa Mungu. Lakini hapa wanazozana, wanabebana. Haleluya. Kimaneno, Biblia inasema kwamba ubishi umetokea mkubwa, mkali kati yao. Tukiendelea, Biblia inakuja kutuambia kwamba haleluya, haleluya. Basi kukatokea ubishi mkali kati yao, wakaachana. Barnaba akamchukua Marko, wakapanda meli kwenda Kupro. So Barnaba anamchukua Marko, haleluya. Naye Paulo akamchagua Sila, na baadaye ya ndugu wa mahali hapo kumweka chini ya ulinzi wa neema ya Bwana, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Barnaba anamchukua nani? Huyu Marko ambaye Paulo hakutaka kufanya naye kazi tena. So Paulo amejijengea misingi. Hili ni somo ambalo linatufundisha kwamba unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapokuwa Mkristo, ni lazima uwe na misingi ambayo inaendana na Kristo. Na Paulo amekuwa anajijengea misingi ya kutokushiriki pamoja na wanafiki. Ukisoma pia kitabu cha Wagalatia, unaona Paulo anamkemea Petro hadharani. Sasa kama Petro ndio ambaye alitembea na Yesu, Petro naye ana miujiza, anafanya miujiza nini? Petro naye ana makarama nyingi za rohoni. Petro naye anaheshimiwa. Mbona Paulo mbona hana adabu? Mbona Paulo mbona hana hekima? Nitawaambia tena, ukimya sio hekima. Na ukimya mwingi ukizidi utakuua, utasababisha hata Mungu ndani yako anapunguka. Nitawapa mfano. Kuna mtu ambaye Mungu anamtumia kwenye njia ya ufunuo. Kuna mtu ambaye Mungu anamtumia kwenye njia ya maono na ndoto. Yeye anaota leo, nitakaa kimya, ninaweka hekima tu. Leo anapewa ufunuo, nitakaa kimya. Leo anapewa hiki, nitakaa kimya. Leo anapewa kina Bwana, nitakaa kimya. Kukaa yako kimya inasababisha wale ambao Mungu alikuwa amewaandaa hapo wapoteze kitu kikubwa, na ile siku ya hukumu Mungu atakudai. Haleluya. Kuna mtu ambaye ameokoka, amepokea wokovu ya kweli, na yuko kwenye familia ya watu ambao hawajaokoka. Familia imejaa na washirikina, labda makahaba, walevi, lakini nitakaa kimya, waga nakaa kimya, sipendaga hata kuongea nao. Itakuua. Ukimya wako itakuua. Haleluya. Ukimya wako umekuwa ni ujinga. Ukimya sio hekima. Ukimya ni silaha kweli ndani ya hekima, ni silaha kubwa sana ambayo Mkristo anaweza kaitumia. Kwa mfano, mtu amekuja kwako na maneno ambayo wewe hauyajui hata kuyajua, kaa kimya. Hapo hekima ya ukimya inatumika vizuri sana. Kwa sababu siku hizi mtu hata akikasirika eti hana hekima. Lakini mbona Mungu hasa kwenye Biblia anakasirika mara nyingi? Yaani mnasema Mungu hana hekima. So kwenye Biblia tunampata Yesu anakasirika mara kwa mara. Lakini lazima uangalie sasa kile ambacho umekiwekea hasira. Biblia inatumiza tuwekee dhambi hasira. Kitabu cha Zaburi kinasema umeyachukia maovu. Haleluya. Kuyachukia maovu. Huyu ni mtu ambaye anahimizwa kwenye Biblia. Huyu mtu ambaye anapongezwa kwenye Biblia. Huyu mtu ambaye Bwana anapendezwa naye kwenye Biblia. Mtu ambaye ameyachukia maovu. Akiona maovu yeye anakasirika. Huyu ni mtu ambaye Mungu anampenda. Mungu anapenda watu kama hao. Lakini Wakristo siku hizi wakiona maovu yao nao, wakisikia nyimbo za kidunia yao nao wanacheza nyimbo za kidunia. Haleluya. Haleluya. Wakisikia watu wanabebana kwenye mambo ya kidunia, mambo ya mpira, yeye naye anaanza kubebana nao kwenye mambo ya mpira. Ujinga, upuuzi. Wakiona watu wanabebana mambo ya serikali, yeye naye anabebana nao watu kwenye mambo ya serikali.
Ujinga kabisa, upuuzi wa hali ya juu. Wakristo wa leo wana akili mbovu, hawajui hekima ni nini, hawajui maarifa ni nini, hawajui akili ni nini, hawajui. Na ndio maana tunaona watu wanaingia makanisani wana uchafu. Vazi linaonyesha kifua kizima, vazi linaonyesha makalio, vazi linaonyesha mapaja. Wanaingia kanisani, alafu mchungaji anasema eti hapana, lazima tutumie kwa hekima. Hauna hekima, wewe una upumbavu. Huo ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilimuuliza Bwana, nina muda kabisa Bwana hataki nifundishe. Nikitaka kufundisha Bwana hataki nifundishe. Lakini leo nilifikiria very deep, kwa undani, kwa sababu kadiri jinsi ninavyoendelea kufanya kazi ya Mungu, nimejifunza sana kuanza kuomba sababu. Why? Kwa nini Bwana? Wewe Bwana hutaki nifanye hiki, kwa nini? Nipe kwa undani zaidi ili wakati nitaulizwa na mtu mwingine nijue jinsi ya kumuelewesha. Sasa leo nilimuuliza Bwana kitu hicho kimoja, na ndo ambacho kimenipa kibali leo cha kufika hapa. Nimemuuliza Bwana, Bwana uniambie kabisa tu wazi, kazi ipi ambayo umenipa? Kazi ni ipi ambayo umenipa? Kwa kuwa ninajua umeniweka nabii, sikatai. Ninajua Bwana umenipa kipawa cha kufundisha, umenipa vipaji hata vya kutunga nyimbo hivi na hivi. Ninakushukuru, ninajua hivyo. Lakini ni kazi gani maalum? Lazima kutakuwa kazi maalum ambayo umenipa kwa ajili ya watu wako. Kazi maalum ambayo watu wako wanahitaji sasa hivi, especially kwenye nyakati za mwisho. Uniambie. Inaweza kuwa labda Bwana ninachelewesha kazi yako kusonga mbele, ninachelewesha injili yako. Roho Mtakatifu ameniambia hivi, nimekuweka kung'oa uchafu ndani ya kanisa langu. Basi. Alafu nikakumbuka maono. Kuna maono ambayo Bwana amenipaga wakati niko ndani ya wito. Hayo maono yameniogopeshaga sana sana tu. Wakati huo Bwana amekaribia kunipa jicho la kiroho. Yani Bwana, nimeanza kujiona katika ulimwengu wa kiroho, nimepewa jicho la kiroho. Ukianza kujiona katika ulimwengu wa kiroho una karama zingine zingine ambazo labda hauna nazo sasa hivi. Hapo Mungu anakaribia kukupa. Ni wewe sasa kujitengeneza, ni wewe sasa kujiweka tu vizuri na Mungu. Katika roho ninaona ya kwamba nina macho ya kiroho, lakini nilikuwa ninatamani sana macho, au waga tunaita jicho. Waga nilikuwa ninatamani sana jicho la Bwana. Lakini kuna siku Bwana kanipa maono tena. Kwenye hayo maono ni kitu ambacho kimeniachaga niko very down kabisa. Isipokuwa labda kwa wengine labda inaweza sound kama ni kitu kidogo, ila nitaelewesha kwa nini ni kitu kikubwa kwangu na kwa Wakristo wengine hata ambao wanaweza kuwa wanaangalia video hii. Kwenye maono nilionaga nimepeleka injili kwenye nchi za mbali kabisa, mbali, nchi za Afrika. Nilipofika kwenye hizo nchi, yani nilikuwa na uwezo wa kupaa. So nilikuwa nikipaa, ninadema hapa, ninatoa injili. Ninapaa tena, ninadema, mpaka nikaenda kwenye nchi za mbali za Afrika. Nchi kabisa za mbali, nchi yenyewe sijui. Nikadema hapo. Nilipodema hapo, nikaanza kutoa injili. Lakini nilipoanza kutoa injili, nikajikuta nimeanza kutoa ufunuo pia. Nikajikuta nimeanza kutoa ufunuo. Nikamwona baba mmoja mbele yangu. Huyo baba alikuwa bize, lakini nikataka nimvutie huyo baba kupitia ufunuo. Nikasema, wewe baba, wewe una hivi na hivi na hivi. Lakini yule baba akasema hapana, sina hivyo vitu. So, nikawa nimeingiliwa na aibu ya kwamba kila ambacho nilikuwa ninafunuliwa kuhusu baba hakikuwa sahihi. Baada ya maono, Bwana ameniambia kitu cha maana sana ambacho useme tu ubinadamu ni rahisi kusahau mambo ambayo Mungu anakuambia. Mambo hata yawe mazito, ibilisi ataingia kati, atakupiga vita ili usahau. Roho Mtakatifu ameniambiaga hivi, vipawa vya ufunuo haviokoi na haviwezi vikaokoa, bali ni neno lake. Haleluya. Na nitawaambia hiki, kama ulipokea wokovu eti kisa mtumishi wa Mungu alikuwa na jicho la kuona na ndio ukaamua eti kumfuata Yesu, bado hujamfuata Yesu. Bado ninakwambia. Bali wokovu ya kweli ninawajua especially wa wanawake. Wanawake wengi wawaga wako hivi. Hata wanaume pia, lakini asilimia kubwa ya wanawake wako hivi, especially kwenye kazi za Mungu. Wanavutiwa sana na macho ya kiroho, wanavutiwa sana na vipawa vya ufunuo, wanavutiwa sana na neno la unabii, wanavutiwa sana na mambo kama hayo. Lakini nakwambia hivi, kama eti uliamua kuacha dini yako kisa ulipewa ufunuo au unabii, sawa, hiyo bado ni mwanzo tu, hapo ni mwanzo. Hautapewa wokovu wa kweli au hautapokea wokovu ile kabisa ya kweli ndani ya moyo wako bila kukubali neno la Mungu. Neno la Mungu, yaani zile sharti ambazo Mungu ameziandika kwenye Biblia. Kama ni upendo, uwe ni upendo wa kweli. Kama ni upole, uwe ni upole wa kweli. Kama ni moyo safi, uwe ni moyo safi wa kweli. Kama ni kujali, ujali watu kweli. Kama ni bidii, uwe ni bidii ya kweli. Isiwe ya kwamba nyumbani huko mtu tofauti, ukifika kanisani ndo unakuwa mtu tofauti kabisa ambayo anampendeza kila mtu. Hapana, ila nyumbani hampendezi mtu hata huyo, hata mmoja. Na asilimia kubwa ya watu ni watu ambao wanapenda sana ufunuo. Watu ambao wanapenda sana ufunuo, watu ambao wanapenda sana neno la unabii, manyumbani kwao ni watu waovu, lakini wakifika kanisani wanajinyenyekeza ili wapate neno la unabii kutoka kwa nabii, ili wapate ufunuo kutoka kwa nabii. Jehanamu inakusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuwa tunahubiri injili hii ya kavu, hii ni injili kavu. Hatuyumbishi maneno huku na huku, hapana. Tunaweka maneno yote kwenye mstari basi. Kama uyapendi toka hapa. Haleluya. Kama yanakuumiza toka. Haleluya. Lakini ole kwake yeye ambaye atatoka alafu akaenda kuyadharau. Ole kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana anakuja kwetu kwa ukali, wakati Bwana anakuja kwetu kutuhimiza kwenye mambo mazuri, nashangaa na wanadamu, kwa nini tusiyafanyie hayo mambo kazi ili tupate kuona matunda yake? Hivi kabisa kuna mwanadamu hapa duniani ambaye hataki kuona matunda mazuri ya Mungu? Kila mwanadamu anataka kuyaona matunda mazuri ya Mungu. Kama sasa tunataka kuyaona matunda mazuri ya Mungu, mbona tuko tayari sasa kulima? Na kulima inachokesha. Sasa hivi tunalima. Kubali neno hili lilime matuta ndani yako. Harebo shakaraba. Asante Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Barnaba hapa amejitenga na Paulo, Paulo amejitenga na Marko. Tujui sababu ya Barnaba kutengana na Paulo, lakini Paulo hapa inaweka wazi ya kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye hapendi mambo ya unafiki unafiki, amejijengea misingi. Na kujijengea misingi, unajua kuna mtu anaweza kuwa anajijengea misingi lakini ni mkimya. Ni mkimya.
Unakuta yeye amejengea misingi, hapendagi mtu aingie ndani mwake na viatu. Lakini ukimya, unakuta mtu anaingia na matope, labda hajui sheria hapo. Ukimya unamchukua yale maamuzi, unavika yale maamuzi yake. Maamuzi yako au msimamo wako ni lazima yawe mazito kuliko ukimya wako. Ukiweka ukimya wako kuwa mbele ya maamuzi yako, lazima utaishi maisha ya taabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utaishi maisha ya taabu, maisha ya kuonewa. Na kuna watu ndani ya maisha ambao hawapati upenyo wote ule kwenye kitu chote kile. Yaani hakuna upenyo kabisa, hakuna kutoboa, jambo lote ile ambalo lilifanya wanafeli. Hali kama hizi, misimamo yao uvunjwa na ukimya wao. Unajua kuna watu ambaye anaweza ka-apply kazi, amekataliwa, yeye kukataliwa ndo anaenda pale anasema mbona mmenikataa, munipe sababu. Baada ya kuuliza hivyo alafu ndo anamwajiri sasa. Kuna mtu mwingine anafukuza kazi anasema hapana. Lakini kuna mwingine kimya anaenda zake. Yaani kwa nini tunaanza kushindwa kujitetea? Haleluya. Kwa nini tunaweza kubali kuzingiziwa kwenye mambo ambayo yanaweza karibu hata familia zetu, yakasababisha familia zetu ziishi kwa shida? Tunakubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimya mwingi ukizidi utasababisha hata wewe kumpoteza Mungu. Mungu anataka kubadilisha watu wake kupitia wewe. Nitakaa kimya leo, nina hekima nyingi leo, una upumbavu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo 27:11. Hapa tuangalie uzuri wa ukimya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. 27:11 hadi 14. Biblia inasema hivi: Yesu alisimamishwa mbele ya mkuu wa mkoa. Basi mkuu wa mkoa akamuuliza, je, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe umesema. Lakini makuhani wakuu na wazee walipokuwa wanamshtaki, hakujibu neno. Hivyo Pilato akamuuliza, je, husikii mashtaka hayo yote wanayoyatoa juu yako? Tuishie hapo. So Bwana wanamtolea mashtaka. Lakini tukirudi nyuma, wakati Bwana akingali anahubiri Injili, mtu alikuwa akimwongelea jambo lote lile libaya, hapo wapo automatically alikuwa anaanza kumkemea huyo mtu. Mkichunguza Biblia, mkichunguza maandiko vizuri, ilikuwa mtu yeyote yule akimwongelea Bwana jambo lote lile mbaya, hata kiliwaza, alikuwa akimkemea hapo hapo. Lakini tunaona mbeleni Bwana anaanza kukaa kimya. Kwa nini? Watu wanashindwa kuelewa kitu cha maana. Bwana Yesu alitembea kadiri na maandiko. Sisi nao tunapaswa tutembee kadiri na mapenzi ya Mungu, kadiri na yale ambayo yameandikwa pia. Haleluya, haleluya. Unajua, kifo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ni kitu ambacho kimeandaliwa kwa asilimia kubwa ni watumishi wa Mungu. Sio kila mtu lazima afe kwa ajili ya Yesu. Hapana. Kuna wengine Mungu hakukusudia hivyo. Kuna wengine Mungu alikusudia wataishi hapa kwa amani na watakuwa na mafamilia zao na watazaa na wataendeleza kile ambacho Mungu alikikusudia hapa dunia, ya kwamba wanadamu tupate kuzaana. Lakini kuna wengine ambao Mungu ameandaa tufe kwa ajili ya Injili. Tutawekewa labda masumu, tutapigwa labda visu, tutapigwa labda mabunduki. Haleluya. Ila kuna wengine watu wao wanataka kuforce maisha ya Kristo kwao. Kristo alikufa. Hapana, usiforce. Itakuja kwako kirahisi. Kama ni kusudi la Mungu itakuja kwako tu. So hapa Bwana anajua kwamba hata afanye nini hawezi akajinasua kwenye hili janga, kwa kuwa tayari kimeandikwa atakufa, Alafu baada ya siku 3 atafufuka tena. Haleluya. Hosetraba. Atatukuka na atavaa uungu wake kwa asilimia. Bwana Yesu asifiwe. So Pilato mwenyewe anashangaa na Yesu. Anasema hivi, hausikii haya yote mambo? Kwa sababu Pilato anaongea kwenye njia ya ubinadamu. Yaani ni kama anamwambia, mimi ningelikuwa wewe hapa ningelikuwa ninaongea mimi naye. Mimi ningelikuwa hapa mimi naye ningelikuwa ninajibiana na hao watu. Lakini mbona uko kimya? Hivi hayasikii? Ni mambo mengi haya. Hapa ukimya unatumika kwa sababu ni kitu ambacho kilikusudiwa. Kwa mfano, Mungu tayari amekufunulia mtu fulani atakuja huko atakuletea maneno. Na Wakristo wengi siku hizi wako hivyo. Mungu amemfunulia kwamba jirani yake atamletea maneno. Haleluya. Hashajua jirani yake anamletea maneno, yeye naye ndo anaanza kubebana na jirani yake. Hapo ni kama vile umeweka upumbavu mmoja wa hali ya juu, alafu umejiingiza kwenye matope ya dhambi. Ni dhambi kwa kuwa Bwana alikuwa tayari amekufunulia. Wakati Bwana amekufunulia kitu, lakini unashindwa tu kushikilia hicho kitu, umetenda dhambi. Lazima ni dhambi. Wakati Bwana amekufunulia usifanye hiki kitu, lakini unaendelea kukifanya, unamtenda dhambi. Hata kama dunia nzima hicho kitu wanakifanya, wanadamu wote duniani wanakifanya hicho kitu, lakini kwa kuwa wewe naye umeamua kukifanya kisa wanadamu, ila Mungu tayari amekuwa amekwambia usikifanye hicho kitu. Hapo mpendwa katika Kristo, utahesabiwa dhambi. Utahesabiwa hiyo dhambi vizuri sana. Na utakuta hao wengine wote Mungu hatahesabu hiyo kuwa dhambi kwao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuwafunulia. Sasa hii isiwe ticket ya kila mtu kusema ya kwamba wao Mungu hajanifunulia kuvaa makeup ni dhambi. Hapana. Mungu ametufunulia sisi wahubiri. Lazima mkubali kile ambacho Mungu amekifunulia au amekifunua kwa watumishi wake. Ni lazima ukikubali, ndio jinsi ilivyo tu hivyo. Hauwezi ukakimbia. Maandiko yanashuhudia kwamba ni aje watamsikia Mungu bila mhubiri, na ni aje watahubiriwa bila yeye huyo kutumwa. Na tumetumwa na Mungu, tuna hakika kwamba Mungu ndiye ambaye ametutuma. Leo Mungu amenituma kwako nikuhubirie. Labda unijui, labda hujawahi kuniona, labda hata unielewi vizuri, lakini nakwambia leo Bwana ameniweka hapa ili nipate kuhubiria. Wewe ni mwenye dhambi. Haleluya. Wewe ni mwenye dhambi. Una mizigo nyingi sana ambayo umeibeba, mawazo sana. Oh, sepra. Kila siku unawaza mbali mambo ambayo yasiyofaa, yasiyomstahili Bwana. Na Bwana anataka kufungua. Bwana anataka kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa nikiongea na wandugu kuhusu kazi ya Mungu. Sasa nilikuwa ninawapa advice jinsi mtu anaweza kaishi maisha ya Kikristo bila kuweka kabisa ile effort nyingi sana, ila tu unaishi maisha ya Kikristo na tayari unampendeza Mungu kila siku. Nilikuwa nawapa tu example ndogo ndogo. Nilikuwa naambia kwa kila kitu mimi ambacho nakifanyaga huwaga ninahakikisha kinahusika na Mungu. So kama nitafanya hata kazi ya mikono au kazi ya mwili, ya kimwili, nitahakikisha hiyo kazi iwe inamlenga Mungu. Kama nitajifunza chombo fulani, jinsi ya kupiga chombo fulani, nitahakikisha hicho chombo kiwe kinamlenga Mungu. Kama nitaimba, nitahakikisha mwimbo huo unamlenga Mungu. So unajua kuna hata waimbaji wa injili ambao wanakuja kuimbia wake zao upuuzi, wanaimbia ndoa ujinga. Na lazima wahakikishe kinamlenga Bwana. Kwa kuwa kitu chote ambacho unakifanya hapa duniani ambacho hakimlengi Mungu, mwishowe hakina faida hata kidogo. Hakina faida. Haleluya. Tuende kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, habari kuhusu Gideoni. Waamuzi 6:17. Gideoni akamwambia, Basi ikiwa nimepata fadhili kwako, nionyeshe ishara ili nijue kuwa ni wewe kweli uliyezungumza nami. Bwana anazungumza na Gideoni, lakini Gideoni anasema Bwana nionyeshe ishara. Cha kwanza, unajua kuna watu ambao wanajiingiza kwenye shida kisa sauti ya Mungu. Wamesikia sauti inawaambia hivi na hivi, kuliko waulize kwanza, wanaendaenda tu, tumekubali ni sauti ya Mungu, wanajiingiza kwenye hatari. Hata awe ni mimi, uliza Mungu. Unajua kila mtu anake preference, especially siku hizi za mwisho. Kila mtu amejijengea preference. Usijijengee preference kimwili, jijengee preference kiroho. Nenda kwa Bwana ukamuulize, Bwana, huyu ni mtumishi wako? Haya ni mafundisho ya kweli? Huu ni ukweli wako? Ukikuta Bwana anakuambia hapana, huyo sio ukweli wangu, haya sio mafundisho yangu, achana na mimi. Lakini uwe na uhakika kwamba huyo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So Gideoni anasikia sauti na anahakikisha, Bwana, huyu ni wewe kweli huyu? Nipe ishara. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda sasa kwenye ile mstari 28, Biblia inasema kwamba wakazi wa mji walipoamka asubuhi na mapema. So hapa Gideoni amebomoa masanamu ya Ashuru, amebomoa masanamu ya Baali, amebomoa yote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ameweka hapo madhabahu ya Mungu. Wakazi wa mji walipoamka asubuhi na mapema, waliona madhabahu ya Baali na sanamu ya Ashera iliyokuwa karibu nayo vimeharibiwa. Yule fahali wa pili alikuwa ameteketezwa juu ya madhabahu iliyokuwa imejengwa mahali hapo. Wakaulizana, nani amefanya jambo hili? Walipofanya uchunguzi, wakagundua kwamba Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyekuwa amefanya hayo. Kuna uchawi ndani ya familia yako, kuna uganga ndani ya familia yako, kuna mambo ya ujinga ndani ya familia yako, mambo ya kidunia yamejaa ndani ya nyumba yako. Wakati mwingine ni wewe kuyachukua na kuyaunguza. Mke wako anavaa mavazi ya kidunia, mavazi ya kikahaba, wakati mwingine ni wewe kuchukua mavazi yake yote na kuyaunguza. Haleluya. Watoto wako wamejaa na mavazi ya kidunia, mavazi ya kikuzimu, ni wewe kuyachukua na kuyaunguza. Haleluya. Unguza. Wale ambao ni wako karibu yako, wakati mwingine ni wewe kuwaokoa kwa nguvu, kuwatoa kwenye vishimo kwa nguvu. Kitu kinapoingia shimoni tunadumbukiza kamba, tunakokota kwa nguvu. Mtu anapodumbukia shimoni, wakati tunaingiza kamba, shika kamba, kokota mtu, kokota mtu, kokota mtu, kokota mtu. Wakati mwingine tunahitaji hizo nguvu za kukokota mtu. Inaweza kuwa labda ajue, inaweza kuwa labda afahamu kabisa. Ni kwetu sisi kumkokota huyo mtu. Haleluya. Mke wako kila siku anatoka nje, mavazi ya ukahaba, mwili unaonekana. Mume wako anatoka nje, mavazi ya kipumbavu, mavazi ya kitoto kabisa. Ukota lubaba luzima lunavaa kapitula luko hivi tu. Lubaba luzima luko kwenye singlet luko hivi tu, kinatulia na ana watoto ndani. Hakina aibu. Wakati mwingine kuchukua wake masinglet wote, unguza unguza unguza. Haore kosekare menderaba. Haleluya. Na huyu Gideon walikuja kumchukia. Ha? Walikuja kumchukia. Walikuja kumchukia sana. Lakini akasema kitu kimoja. Akasema kitu kimoja. Achia Mungu wenu ambaye alivunjwa ajitetee. Mwache kumtetea. Baada ya hapo akaitwa Jerubabali. Jerubabali, yani aliyepambana na Bali. Ho tresatraba.
Achia Mungu wao awatetee. Unguza uchawi. Unaona mtu ana mambo yake kichawi na unaona yako yaonaona, yachukue yaunguze. Kama ni Mungu wake wa kweli kweli atamtetea. Bwana Yesu asifiwe. Horikasiteraba. Asema Bwana wa majeshi. Rebo saterepa. Asema Bwana majeshi. Hekima inatoka mbinguni. Oh, trepa. Asante Bwana kwa sauti yako. Asante Bwana kwa sauti yako. Haleluya. Haleluya. Hekima inatoka kwako. Hekima ni yako peke yako. Asante Bwana. Asante Yesu. Nimetaka tuendelee, ila Roho Bwana amekatikizia hapo. Amekatikizia hapo. Unaye familia ambayo bado hawajaokoka, piga kelele, waambie Yesu anakuja. Waambie ni lazima wakubali kubatizwa kwa jina lake takatifu, waondolewe dhambi zote na waurithi ufalme wa mbinguni. Maisha ya kiroho sio shida tu na mateso, hapana. Maisha ya kiroho pia ina raha yake, ina uzuri wake. Na uzuri huo ni kuishi maisha ambayo una tumaini kubwa ya kwamba siku moja utamuona Bwana. Siku moja nitamuona Yesu. Haleluya. Siku moja nitamuona Mungu aliyeumba vyote.